Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya siku ya leo, ambapo leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Gregori Mkuu. Lakini pia tunasoma Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 31 hadi ya 37. Katika Injili hii ya leo tunaona Kristo anamponya mtu aliyepagawa na pepo. Kwa kupitia neno lake watu wanatambua ukuu na uweza wa Mungu. Wanatambua kwamba kile ambacho anakisema Kristo sio cha kawaida. Neno lake lina nguvu, neno lake linaendelea kugusa mioyo na fikra za watu. Wanatambua ukuu wa Mungu, lakini pia wanaendelea kutambua mamlaka anayo Kristo. Swali ambalo unajiuliza, swali ambalo na wewe mpendwa mtazamaji unapaswa kujiuliza, namna gani neno la Mungu linatugusa? Namna gani tunalisoma na kulisikiliza neno la Mungu? Je, linabadilisha maisha yetu au kila siku imekuwa ni swala mazoea? Lakini pia kama nilivyosema, leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Gregori Mkuu. Mtakatifu Gregori Mkuu aliyatafakari vizuri maandiko, akayaona ni ya thamani katika maisha yake. Maandiko matakatifu yakamfanya atafakari namna Mungu anavyotenda kazi. Licha ya udhaifu wa kibinadamu, lakini yeye mwenyewe aliendelea kutambua kwamba Mungu anatenda kazi kupitia maisha yetu sisi wenyewe. Na kwa kupitia tafakari yake yote akatambua kwamba kinachoweza kutusaidia ni unyenyekevu. Kwa siku ya leo, mpendwa mtazamaji, napenda tutafakari unyenyekevu kama tunda la tafakari. Tunapokosa tafakari, tunaweza tukajikweza, tunaweza tukajiona sisi ni wa maana zaidi tukamsahau Mungu. Lakini tunapokuwa watu wa tafakari, tunaweza kutambua udhaifu wetu na kutambua kazi za Mungu. Neno la Mungu litazaa matunda katika maisha yetu kama tutatenga muda na kutafakari. Tukikosa muda wa tafakari, tunaweza tukaishia kutenda mambo ambayo ni ya ajabu katika jamii, tukayaona ni ya kawaida, hali ya kwamba yanaendelea kuwaumiza wengine. Basi neno la Mungu liendelee kutugusa, lakini pia tuendelee kumwomba Mtakatifu Gregori Mkuu ambaye yeye kwa sifa alikuwa na vipaji vingi. Alikuwa na vipaji vya muziki, lakini pia alikuwa ni mwandishi na mhubiri maarufu, na pia alikuwa na moyo wa kimisionari kuwaendea wengi wale ambao walikuwa wako pembezoni. Basi tumwombe na yeye aweze kuwa nasi, aweze kutusaidia katika maisha yetu. Kwanza tuwe watu wa tafakari ili tuweze kuwa wanyenyekevu, lakini pia tuweze kutumia vipaji ambavyo tunavyo kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili ya manufaa ya jamii na kanisa zima. Tumsifu Yesu Kristo. Ulikuwa nami Shemasi Abias Mkwetu Tadeo, misionari wa damu takatifu ya Yesu.